Na Nebukadreza alirithi madaraka kutoka kwa mtangulizi wake aliyekuwa akiitwa Nimrod ama Namrudha bin Kanaani. Namrudha ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani katika Surati al-Baqara sura ya pili aya ya 259. Mungu amemtaja mtu huyu anaitwa Nimrod ama Namrudha, mtu aliyejiita Mungu miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Yesu, na huyu aliishi kipindi cha zama za Nabii Ibrahim. Namrudha ama Nimrod alikuwa na mke anaitwa Semiramis. Semiramis na Nimrod waliishi kama miungu wawili katika nchi ya Babeli. Nimrodi akiwa Mungu baba na Semiramis akiwa Mungu mama. Waliishi miaka mingi bila ya kupata mtoto. Baadaye Semiramis kwa kuto kupata mtoto akatembea na mfanyakazi wao, waziri mkuu wa taifa hilo wakati huo, akapata mimba mama. Alipopata mimba akaidanganya dunia kwamba amepata mimba kwa nguvu za jua, kwa sababu wakati anatembea na mfanyakazi wao huyu Nimrodi alikuwa ameshafariki, na walishaidanganya dunia kwamba Nimrodi amekwenda kwa jua na anaishi kwa nguvu za jua. Huyu aliitwa kama Mungu jua, na ndiyo maana katika 2259 ya kitabu cha Qur'ani Mungu anaripoti historia ya mazungumzo baina ya Nabii Ibrahim na Namrudha. Ibrahimu alipomwambia yule mja wa Mwenyezi Mungu kwamba Mola wangu anaua na kuisha, anaua na kuhuisha. Nimrodi akachukua wafungwa wawili waliohukumiwa kifo, mmoja akamkata kichwa, mmoja akamwacha salama, akamwambia huyu nimemuua, huyu nimemuisha. Nabii Ibrahimu akamkwesheni swali kutokana na slogani yake ya kuwa yeye ni Mungu jua, analimiliki jua na yeye ndiyo Mungu wa jua. Akamwambia Mola wangu ulipeleka jua magharibi akilichomozea mashariki, ikiwa wewe ndiye Mwenyezi Mungu basi litoe jua magharibi ulirudishe mashariki. Mwenyezi Mungu anasema akafadhaika yule ambaye aliulizwa swali na Nabii Ibrahim, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Huyu ndiyo Namrudha bin Kanaani ambaye mke wake alizini na kupata mtoto mwanamume aliyejifungua tarehe 24 saa 6 usiku mwezi wa 12 mwaka 1873 kabla ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Hapa akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi. Mtoto huyu akaitwa Mungu Mwana, akaanza kusherehekewa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1873. Kwa mara ya kwanza akasherehekewa siku ya kuzaliwa kwake na akawa akiabudiwa kama Mungu Mwana. Na hii ndiyo historia ya kale zaidi ya historia ya sikukuu ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo Wakristo wote duniani huiamini na kuifuata siku hiyo, ambayo haiko kama katika maandiko wala haihusiani na Bwana Yesu. Hakuna andiko lolote katika maandiko matakatifu ya Biblia Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Hakuna maandiko yoyote katika Biblia yanayofundisha kwamba Yesu alizaliwa mwezi Desemba. Hakuna historia hiyo. Badala yake utajifunza Yesu alizaliwa mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu. Tutaeleza vizuri katika mada zijazo.